Yo, mambo ni vipi? Karibu sana First 11 TZ. Hope you good jamani. Updates za kimichezo ziko nyingi sana and today tuko na hii kutoka Simba. Of course Simba wamekuwa wakitoa thank you za kutosha. This time around pia wamekuwa wakionyesha kwamba saizi wako serious kiasi gani. Of course msemaji wa Yanga Ally Kamwe amekuwa akiicheka sana Simba kutokana na kutochukua makombe kabisa, makombe makubwa NBC, CRDB yote yameweza kunyakuliwa na Yanga. So this time around Simba wamekuwa wakitoa thank you nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwakosha baadhi ya watu and at the same time zimekuwa zikiwaumiza mashabiki. Of course Inonga Baka sasa hivi hata kuwepo kwenye kikosi kipya and many many more. Sasa nataka nikuonyeshe au nikuambie wachezaji ambao wameongeza mkataba. Huu ni mwaka 2024 na tunaelekea msimu mpya 2024 2025, na hapa nimekuletea wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba wao na Simba. Of course niko kwenye page ya Simba na wa kwanza ambaye ameweza kupostiwa kwamba ameongeza mkataba wake basi ni Mzamiru Yasin Selemba, si ndio? Of course tushawahi kumfanyia makala, video iko chini. So Mzamiru ameweza kuongeza mkataba wake mpaka 2026, so atakuwepo hapo kwa miaka miwili zaidi. Ameweza kufanya improvement nyingi sana ambazo zimeweza kuonekana na wameamua oya, hii mali sio ya kuitupa kabisa. Of course moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakivifurahia ni uwepo wa Mzamiru kuendelea kuwepo kwenye timu ya Simba. And tukienda kwenye comments kwa uchache, of course, kuna wengine wamekuwa wakicheka, wengine ni mashabiki wa Yanga wamekuja hapa, si ndio? Lakini kuna huyu aliyosema tuliocheka tujuane, kuna huyu anasema Ngolo wa Kariakoo. Of course kuna huyu anasema the team of Karafas, the team of Mzamirus. Kila kocha angependa kuwa na Mzamiru 11 uwanjani, Selemba and vitu kama hivyo. So wengi wameonekana kufurahishwa. Huyu alikuwa mchezaji wa kwanza kuwekwa au kuendeleza mkataba wake, lakini mtu wa pili ni Israel Mwenda, of course, naye atakuwepo mpaka 2026 na unaambiwa I'm here to stay kwa miaka miwili mingine, na msimu wa 2024 25, 25 26 bado atakuwepo. So ameendelea kusalia kwenye kikosi chetu. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya Simba. Wanakuambia Israel Mwenda yuko hapa, I'm here to stay mpaka 2026. Let's check out the comment kwa ufupi kidogo. Of course kuna huyu anasema safi kabisa, nasubiri thank you ya Chama. Of course hii imekuwa na ukakasi mkubwa sana, lakini kuna huyu anasema kama unaamini Israel anaenda kufanya balaa 2024 25, like hapa. Kuna mwingine anasema anayesema Simba Israel Mwenda ni mali, gonga hapa like tujuane and stuff like that. So naona kwamba mapokezi ya Israel kuendelea kuwepo yamekuwa mazuri kabisa. And the number 3 wa siku hii ya leo ni Kibu Dennis. Of course Kibu Dennis naye atakuwepo mpaka 2026. Na ukiangalia kwenye hii posta kule pembeni kabisa wameandika yupo sana. Of course Kibu naye alikuwa analeta utata kidogo, taarifa zake zilikuwa nyingi sana, ikiwepo ile taarifa ya kwamba anataka bilioni 1, mambo yakae vizuri, so ilikuwa imechanganya kinoma noma. But here he is, Kibu Dennis ameconfirm 2024 25 atakuwepo, 25 26 atakuwepo. So of course hapa Simba wameandika Kibu D ataendelea kusalia klabuni baada ya kuongeza mkataba mpya. And let's check out the comment kidogo. Of course kuna huyu anasema Kibu mkandaji, mwingine sawa Kibu mkandaji again. Huyu anasema msimu uliopita kamaliza na goli moja. Da, Mangungu. Okay, huyu hajapenda kabisa. Anyways, so ilikuwa hivyo. So mapokezi ya Kibu nayo yako half half, wengi wanategemea kitu kizuri, ila huyu aliongea goli moja kidogo ameumiza moyo wangu. Anyway, so hiyo ilikuwa top 3 ya wachezaji ambao wameongeza mkataba na Simba. Wapo sana wameongeza mkataba and they're here to stay. Hope umependa video hii, hakikisha una like, comment na share, lakini kama huja subscribe, please do that.